Inayo taarifa njema kutoka kwa kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wa klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa Engineer Hersi Said ambaye ametoa ahadi na kuweka wazi kwamba wataendelea kwa sababu wao wameamua kuweza kusimamia na kuweza kuhakikisha kwamba wanaitengenezea mazingira mazuri klabu yao. Anasema kwamba wataendelea kuweza kuwapa mikataba ya muda mrefu wachezaji wote ambao wanawahitaji kwa kuweza kuzingatia pia umuhimu ama kwa kuweza kuzingatia mahitaji yao. Kwa hiyo mikataba ya muda mrefu ndiyo ahadi ambayo ameweza kuweza kuitoa Engineer Hersi Said, na mengine mengi zaidi ambayo ameweza kuweza kuyazungumza utamsikia hapa moja kwa moja kupitia Voice Kitaa TV. Nikukaribisha na nikwambie uko sehemu sahihi kabisa ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia na kwa sehemu ya familia ya Voice Kitaa TV. Pia tufollow kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Twitter au Instagram Voice Kitaa TV, au hiyo ni ngumu, basi unaweza kunifollow na kunimention mimi hapa kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Nazo taarifa njema niseme hivyo kutoka kwa kampuni ya GSM ambao ni wadhamini kwanza wa klabu ya soka ya Yanga na watu ambao wanashirikiana na klabu hiyo katika masuala yote ya msingi na masuala ya kimaendeleo kuweza kuhakikisha kwamba timu ya wananchi mambo yanakwenda vizuri. GSM ambao ndio waliosimamia usajili wa Yanga kwa asilimia kubwa niseme hivyo, na kuweza kufanikisha kuwaleta baadhi ya nyota kutokea katika mataifa mbalimbali na wanakiwasha kwa hivi sasa, ama tunaona kile ambacho wanakifanya katika kikosi cha kwanza cha Yanga kupitia kwa mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni hiyo ya GSM, na mzungumzia Hersi Said, anasema kwamba wataendelea kuweza kuwapa mikataba mirefu baadhi ya nyota wengine ambao bado wana mahitaji nao ama bado wanawahitaji kuendelea kuweza kubakia katika kikosi hicho cha Yanga. Engineer Hersi Said ameyazungumza hayo kwenye mahojiano maalum kupitia kipindi cha michezo cha Wasafi FM na kuamua kuweka wazi ama kuweza kuwatoa shaka mashabiki na wanachama wa klabu hiyo ya Jangwani. Haya ndivyo ambavyo yalikuwa mazungumzo haya, ama ni mazungumzo ambayo yalifanyika kupitia kituo hicho cha Wasafi FM.
Ndio kukielewa ni kwamba sisi we have our own methodologies za cooperate. Sawa, hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni kwamba tulikuwa tuna nafasi kubwa ya kusajili wachezaji ambao hatukuwa nao kwa maana ya msimu huu wa usajili mpya ambao dirisha limefungwa. Kwa hiyo baada ya kuwa tumemaliza kile kipindi ambacho kina deadline ya wachezaji ambao hawakuwa na mikataba, sasa tunarudi kwa wale wachezaji ambao tunataka waendelee kuwa na sisi kwa muda mrefu. Kwa hiyo Maulid, hii ni chachu tu ya wale wachezaji ambao tunawahitaji kwenye kikosi chetu ambao tunahitaji waendelee kuwepo, na bado tutakuwa tukiendelea kunegotiate na wengine ambao wanakaribia kumaliza mikataba yao. Kwa hiyo zoezi endelevu hili wala halina external pressure yoyote, hatuna pressure yoyote. Mchezaji ambayo tutamhitaji abaki, Maulid atabaki, kwa sababu environment ambayo tumetengeneza kwenye timu yetu, mazingira ambayo tumewatengenezea wachezaji wetu na wale ambao wanahitaji kuperform, this is the best environment kwa hao wachezaji. Kwa hiyo Maulid, hatumbembelezi mtu, mtu ndo atatubembeleza sisi sasa hivi klabu ya Yanga.
Ni Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa uwekezaji kutokea katika kampuni ya GSM ambayo imekufahamisha ni watu wa karibu sana na Yanga na wamekuwa wakishirikiana nao katika masuala yote ya kimsingi, hasa katika kuweza kuleta maendeleo ya klabu ya soka ya Yanga. Ameweka wazi kwa namna ambavyo wameamua kuweza kusimamia na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, hasa katika masuala ya mkataba ama kuweza kuongezea baadhi ya nyota mikataba ili kuendelea kuweza kusalia katika kikosi hicho cha Yanga. Na hili limekuja mara baada ya Yanga pamoja na GSM kuweza kumwongezea mkataba wa muda mrefu zaidi beki wa kati Lamine Moro, raia kutokea nchini Ghana, ambaye amesaini kandarasi ya kuweza kusalia ndani ya kikosi cha Yanga hadi mwaka 2023. Lamine Moro amekuwa mchezaji mwingine kutoka katika kikosi hicho, ukimtoa Faisali Salum Feitoto ambaye aliongezewa mkataba wa miaka 4 kuendelea kuweza kubaki ndani ya kikosi cha Yanga, na hii inatajwa kwamba ni mkakati ambao Yanga wanao ambao baadaye unaweza kuja kuwa na faida kwenye kuongezea baadhi ya wachezaji mikataba. Kwa mfano Faisali Salum Feitoto anatajwa kwamba upo mpango wa yeye ambaye huenda baadaye akaenda kuweza kufanya majaribio katika klabu ambazo zinashiriki ligi kuu ama klabu ambazo ziko nchini Uhispania. Kwa hiyo ni mpango wa Yanga pamoja na GSM, lakini wakishirikiana na La Liga kwa baadhi ya nyota kuweza kuwapa mikataba ya muda mrefu zaidi ili pia kuweza kufanikisha yale ambayo wanapanga kuweza kuyafanya. Kwa hiyo Lamine Moro anaingia kwenye orodha na yeye ya wachezaji wengine ambao wana mikataba ya muda mrefu zaidi katika kikosi cha Yanga, na wamefanya hivyo ili kuweza kuepukana na usumbufu ambao huwa unajitokeza baada ya msimu kuweza kumalizika, na wanakuta mchezaji na yeye mkataba wake unamalizika na kwenye mazungumzo wanakuja kuweza kushindana. Kwa hiyo Yanga wameona kwamba isifikie huko wakampoteza tena nyota mwingine ama kuweza kuwaacha baadhi ya wachezaji ambao watakuwa ni muhimu zaidi katika kikosi chao. Kwa hiyo ni mengine yataendelea ama ni mpango ambao ni endelevu wa kuweza kuwapa mikataba ya muda mrefu wachezaji ambao wapo katika kikosi hicho cha Yanga. Kwa hiyo tarajie pia kuweza kuona nyota mwingine akiongezewa mkataba ama watu wengine wakiendelea kuweza kupewa mikataba mipya katika kikosi hicho cha Yanga, na jinsi ambavyo Yanga wamepania kuweza kufanya vizuri kwa msimu huu. Nitoe big up kwenda kwa Duo, ni kweli ndivyo ambavyo anafahamika, lakini pia big up sana kwa Albini Bayo, lakini pia nitoe big up sana kwenda kwa Gifti Noma Mabea, ndivyo ambavyo anafahamika hivyo, lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia big up sana kwa Mariam Lungange, lakini pia big up kwa Hamisi Atib, pia big up kwa Papli Gwanda, Patrick Dominic namzungumzia, pamoja na Petro Mwalongo na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kufuatilia Voice Kitaa TV, kina Julius Senzia, bila kumsahau Zaruna Mwanajimba. Nikutakia wakati mwema, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.